Shilingi ngapi Rama? Kilo utumbo nipimie basi kilo, unikatie katie kabisa.
Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesheni namna ya kupika ama namna ninavyopika ndizi za utumbo. Kama mnavyoona hapo, nimeanza kwa kwenda buchani, nikanunua utumbo. Huu hapo kama mnavyoona, huu ni kwa kilo moja, nimenunua kilo moja. Baada hapo nitarudi nyumbani, nitauchemsha kwenye jiko la mkaa. Kwa nitakoleza kwanza jiko kama mnavyoona hapo. Alafu nitaanza sasa kuosha utumbo wangu. Nitauosha vizuri, osha na maji mengi. Nitaosha vizuri kabisa. Baada ya kuosha vizuri, utaona utakuwa umetakata vizuri. Kisha kama hapo kama mataulo taulo, kisha anakuwa anabeba mchanga. Kwa hiyo yaoshe vizuri yasiwe na mchanga. Alafu nitahamisha sasa, nitaweka kwenye sufuria ambayo nitachemshia huo utumbo. Baada hapo nitaweka sasa kwenye jiko. Kama unataka uchemshie kwenye gesi pia ni sawa, lakini mimi niliamua tu kwa leo nitachemshia hapa kwenye jiko la mkaa nje. Hapa ni kwenye utumbo nitaweka hiyo ni ndimu ile ya unga kidogo tu ili kukata shombo. Nitaweka na chumvi, afu nitaacha sasa uchemke tu hivyo hivyo. Baada ya muda kidogo nitaangalia, utakuta ni kama baada ya lisali moja hivi, nusu saa, inategemea na moto, ukali wa moto wako, utumbo wako utakuwa karibia tayari. Nitaongezea maji kwa sababu nataka hii supu ya utumbo ndio niichemshie ndizi. Kwa hiyo hapa utumbo wangu nahakikisha umeiva, afu ama unakaribia kuiva, afu utaongezea maji ili kupata supu ya ndizi ya kupikia ndizi. Nitatumia mafuta ya mawese kupika hizi ndizi. Kama mnavyoona hapo nimeenda kununua gengeni, wanauza mawese, wanakamwaga tu kwenye mti, wanao mti hapo kwao, wanakamua, wanayapika na wanachemsha hivyo mawese. Kwa nikanunua hiko kijiko kimoja ni shilingi 100. Kwa nikanunua moja kimoja tu. Kama mnavyoona huo ndo mti wenyewe wa mawese. Baada ya hapo sasa nitaanza kumenya ndizi. Kama mnavyoona ndizi ni nyingi, nilikuwa nimetumiwa na wazazi wangu kutoka Moshi. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, zingine nimegawa, zingine kama mnavyoona ndo hizo hapo, na zingine ndo hizi ambazo nitazimenya leo. Hizo hapo kwenye ungo tutazimenya leo. Kwa hiyo ninaanza kwa kupaka mikono yangu mafuta ili isishike utomvu, ama utomvu yani using'ang'anie hivyo. Alafu nitaanza sasa kumenya hizo ndizi. Hizi ndizi nitajitahidi kuzipika kama vile tunavyozipika nyumbani, kama machalari, lakini nitachakachua kidogo recipe hii. Kama mnavyoona nimeshaichakachua kwa kuweka mawese, kwa sababu kule si hatutumii mawese. Kwa hiyo lakini nitaipikia na mawese na vitu vingine pia. Nitawekea nyanya, si hatuwekagi nyanya kwenye ndizi zikiwa ni machalari, lakini nitawekea nyanya. Kwa hiyo mtaona. Na pia nazipasua hapo katikati. Hii ni malindi, ndizi inaitwa malindi. Umeona? Kwa hiyo naikata katikati afu naikata tena pembeni kama msalaba vile ama jumlisha Hivyo nimeshamaliza, nitaanza sasa kuziosha. Hivyo ndo shangazi yangu anavyozioshaga na bibi yangu. Kwa hiyo najitahidi na mimi naziosha hivyo hivyo. Zinatakata kabisa, zinakuwa safi. Baada ya hapo sasa nitaanza kuzihamisha kwenye hii sufuria ambayo ndo nitakazozipikia. Nitaweka kidogo, afu sasa nitaanza kukatia viungo. Hivyo hapo ndo viungo: kitunguu, hoho, nyanya, karoti. Kwa nitaanza nitakatia kitunguu kama mnavyoona hapo, alafu hoho, alafu nitamalizia na karoti. Baada hapo nitaongezea tena ndizi zingine kwa juu, alafu nitaweka tena vile viungo na pamoja na nyanya sasa hivi. Alafu nitachukua chumvi kidogo nitaongezea, kisha unaonja, unahakikisha yani chumvi si nyingi isizidi. Utaweka chumvi. Baada hapo sasa nitaweka utumbo pamoja na ule mchuzi wake. Nitaongezea pia maji. Alafu sasa nitawekea haya mawese. Haya ni mafuta ya mawese, lakini kama huna pia unaweza kutumia mafuta mengine ya kupikia chakula. Nilianza kupikia hapo kwenye mkaa, lakini baadaye nikahamia kwenye gesi ndani. Kwa hapo nimeshahamia kwenye gesi, chakula changu kimeshachemka baada ya kwa muda, nakiangalia vizuri. Angalia ndizi zako kama zimeshaanza kulainika vile. Hawageuzagi na mwiko, wanapeta. Kwa sababu ukigeuza na mwiko ndizi zinavunjika. Ama jitahidi usigeuze hivyo kwa vurugu, kwa sababu ndizi zitakuwa zinavunjika. La sivyo wao wanapeta, lakini sufuria hiyo imejaa sana. Kwa hiyo nikipeta naweza nikamwaga chakula chote. Na pia sufuria ikiwa kubwa sana siwezi peta. Kwa hiyo mmeona hapo naangalia kama nyanya zimeanza kuiva, zimeanza kulainika. Alafu nitaweka nazi, nitatumia pakiti mbili kwa sababu hizo ndizi ni nyingi sana. Kwa nitatumia nazi pakiti mbili. Nitachanganya, mnaona ninavyojitahidi kuchanganya hivyo ili zisivunjike sana. Maana hapo zimeshalainika ndizi. Naacha tu zichemke kidogo ili nazi iive. Kama mnavyoona hapo inachemka. Basi tayari chakula kimeiva. Nitapakua sasa pembeni kwenye sahani. Sio lazima kupika by the way hizi ndizi na utumbo, unaweza ukatumia nyama pia, unaweza ukatumia kuku kama unayo, vyovyote vile. Nitalia na parachichi, yani inakuwa tamu sana, unalia na parachichi. Alafu pembeni nitakuwa na maziwa, hii ni maziwa ya mgando, yogurt. Usiombe Mungu uende, yule ng'ombe sasa ana ndama. Wewe na ndama wote mnakuwa mko sambamba, mko pamoja.
Kama mnavyoona hapo, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, kama ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe. Kama swali lolote comment hapo chini, usisahau kunifollow Instagram @Ika Malle. Tukutane tena wiki ijayo. Bye bye.